Sijawahi kumfuata Harmonize, mtangazaji na msanii kutokea hapa Bongo anayejulikana kwa jina la Baba Levo ameweza kueleza, amefungua kuhusu ukaribu wake na star wa mziki wa hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Harmonize Konde Boy, licha ya kuwa na upinzani wa biashara kwa bosi wake Diamond Platnumz na kudai kuwa hajawahi kuwa karibu na Harmonize na huwa wanakutana tu. Mbali na hivyo, amezungumzia juu ya ukaribu wa Diamond na mdogo wake wa mpinzani wa Alikiba. Baba Levo ameweza kueleza kwamba yeye na Harmonize hawajawahi kukutana, hajawahi kumfuata Harmonize popote pale, ila huwa wanakutana tu kasino, ambapo kasino huko wanakuwa wanacheza kamari. Lakini pia akaenda mbali zaidi na kuzungumzia ukaribu wake kati ya Diamond Platnumz na Abdu Kiba ambaye ni ndugu wa Alikiba, huku akidai kwamba hakuna tatizo lolote kwa karibu na Abdu Kiba kwa kuwa wote ni wasanii, kwa hiyo hakuna baya lolote ambayo linawafanya wasikutane kama ni wasanii, na yeye haoni ni jambo baya, huku akidai kwamba yeye hawezi kumkataza wasiwe pamoja kwa kuwa haoni kuna tatizo lolote. Lakini baada ya kuulizwa Baba Levo kwamba kama ana mpango wa kutoka Wasafi kwenda kwenye media ya Alikiba, ndipo alipodai kwamba hawezi kutoka kwa Diamond kwenda kwa Alikiba kwa kuwa yeye analelewa na Wasafi, hivyo mtu asitegemee kutoka Wasafi kwenda kwa Alikiba, labda atokee jingine. Lakini Baba Levo anadai kwamba Harmonize huwa wanakutana tu na hawana ukaribu wa hivyo, wala hajawahi kumfuata kwa kuwa ni star. Ili kuja baada ya Baba Levo kudai kwamba alipigwa na Harmonize wakiwa wanacheza kamari baada ya bosi wao kuwapa bosi mmoja kushinda kama milioni 100 na kuwapa wao vipande vya pesa waweze kugawana wakati wanacheza kwenye hiyo kamari. Haya aliweza kuyanyosha Baba Levo kutoka na kuwa na ukaribu na Harmonize.